Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia ameweza kutia neno kuhusiana na ishu ya Diamond Platnumz bwana kwenda msibani kwa Gerard, halafu baada ya kufika pale akaingia ndani akavua viatu na lakini mwenyeji wake ambaye ni Gerard aliyefiwa na mke wake, yeye ameendelea tu kuvaa viatu. Unaona bwana, kitu ambacho watu wengi wameweza kuzungumza, kila mmoja na lake. Tumetoka kuona Crema Story alichokiandika na sasa hivi Juma Lokole hapa pia kaposti, alafu anakuja na kuandika kwamba anasemaje? Anasema aisee, hebu kwanza ona gentleman yupo kwa mfanyakazi wake, lakini kavua sendo zake licha ya mwenyeji wake kuvaa. Inatufunza kitu gani hapa jamani? Inatufunza kitu gani hapa jamani? Kwa sababu kwamba Juma, hata Diamond Platnumz awe na jipu utatuambia wao bosi wangu ana kidoti. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ujinga ni tu nyie, hakuna cha maana hapo. Kwa sababu kwamba mabosi wengine sasa, yani anaingia na gari mpya sebreni na huna, kwamba mabosi wengine sasa, yani anaingia na gari mpaka sebreni na hauna cha kufanya. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mondi ukikutana naye ni moja kati ya vijana wastaarabu sana. Akaja akasema kwamba ungeanza na neno pole kwanza, kuvua sendo ni kitu cha kawaida, hata president anavua kuonyesha heshima. Kwa sababu kwamba hakuna kitu inachotufunza bwana. Yakaja akasema toeni sadaka mjiongezee riziki zenu. Bila shaka anayeamini kuwa Allah hulipa mambo yote, basi yeye huwapa sadaka maskini kwa kupita kiasi. Allah humjali riziki na njia mbalimbali kwa kile anachokitoa katika mali yake. Mwingine pia akaja akasema tuko kwenye msiba jamani, wewe unamtukuza bosi wako tu. Kwa sababu kwamba maana halisi ya ustaarabu na usafi. Anasema kwamba hapo amejishusha na usta kaweka pembeni. Akaja akasema heshima mbona ni kitu cha bure. Kwa sababu kwamba tajiri Simba la Masimba Dangote hana baya. Akaja akasema kwamba uchawa kazi ngumu sana. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu amuweke Diamond Platnumz ni funzo tosha kwa vijana. Akaja akasema heshima muhimu, kulijua hili litakusaidia sana kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa sababu kwamba duniani tunapita tu. Akaja akasema wewe Juma Lokole eti wewe ni Akaja akasema Tanzania bwana. Sasa hapo kwani kipi cha kujifunza? Mwingine pia akaja akasema ingekuwa mimi nisinge jisumbua, ninge mpa Don Fumbwe 500,000 akaniwakilishe. Akaja akasema kwamba je, mfanyakazi wake Jamali hamkumuona alivua viatu? Hebu acheni kiki jamani kwenye misiba, mambo mengine ya acheni yapite. Akaja akasema sasa mbona hakuna la maana hapo? Kuna watu wamezoea kukaa ndani peku, wengine wanavaa ndala au soksi. Sasa kama mfiwa ni mazoea yake na bosi ni mazoea yake. Anasema kwa hiyo utasema bosi akila kwa mkono alafu mfanyakazi akatumia kijiko ndo bosi kajishusha, ila machawa bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba huo ndio Uislamu, hata uwe na mambo madogo hujayatimiza ya dini ya Kiislamu, ila huwezi kuingia kwa nyumba ya mtu na viatu au kula chakula kwa mkono wa kushoto. Naona bwana. Yakaja akasema mngemwacha Hando amlilie mkewe. Hiyo comment haikuwa na ulazima kuiposti. Kipindi hiki mwenzenu yupo kwenye majonzi tena, stafu mwenzenu Juma Lokole vipi? Mwingine pia akaja akasema mnayakuza sana jamani mambo, mbona la kawaida sana hilo. Akaja akasema wabongo mnapenda sana kujifunza vitu. Haya, mrudi shule sasa, maana kila kitu kwenu ni kujifunza tu. Akaja akasema mfiwa hayupo sawa, kwa hiyo hata angevaa haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema heshima kubwa sana hiyo, ameonesha kuheshimu sana ise. Akaja akasema kwamba tamba pande zako pande zangu hautambi, hii ndo inaitwa hivyo.
Akaja akasema ngoja atoke nje ukute viatu hakuna. Ndo kwamba ngoja atoke nje akute viatu hakuna, hapo ndipo ataelewa. Akaja akasema mbona kawaida. Akaja akasema huyo mzee angevua alafu Diamond Platnumz angevaa, mungeongea kama mmemeza redio. Akaja akasema kwamba kujifunza kujifunza, rudini shule jamani kama mnataka kuendelea kujifunza, kwa sababu kwamba yupo kwenye majonzi hata akumbuki hayo. Akaja akasema kaheshimu nyumba ya watu, kwa sababu kwamba hakuna ubaya wowote, usituletee umbea usokuwa na maana. Mwingine pia akaja akasema kiatu chake hawezi kukivaa, kwa sababu kwamba kwani Diamond ni nani wewe, mbona mshamba? Kwa sababu kwamba ustaarabu ukifika kwa watu. Akaja akasema maamuzi tu, acheni ushamba jamani, kwa sababu kwamba bongo ukitaka protocol mnavyotaka wabongo huwezi ishi, kwa sababu kwamba hapo hamna funzo, ni unafiki tu wa Diamond Platnumz, nani asiyemjua? Kwa sababu kwamba kipindi cha ajabu, ila waandishi wa bongo bwana, kwamba kipi cha ajabu okay, ila waandishi wa bongo bwana, kwa sababu kwamba Gerald yupo kwake, kwa hiyo hapangiwi na mtu. Kwa kwamba usituletee shobo zako hapa kwa watu, kwamba usilete shobo nyumbani kwa watu. Akaja akasema kwamba muda wa kuvua viatu hando ana kwamba haujui maana kafiwa. Yakaja akasema wewe unaye amsujudia ndiye unayeona funzo hapo, lakini sisi tunaona kawaida. Kwa sababu kwamba hakuna funzo lolote, ni kwamba mmoja kakaa viatu mwingine, kwamba mmoja kavaa viatu mwingine kavua. Kwa sababu kwamba haijanifunza kitu, maana hata umri ni tofauti. Huyu akaja akasema imenifunza, wacha umbea mjinga wewe, unatumalizia bando. Kwa sababu kwamba hakuna cha kujifunza hapo, humuoni kama eti vipi kama Diamond Platnumz labda anawashwa na fangasi. Anasema kwamba ndio maana anajikuna hapo.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.